Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani,
Justification by faith.
na muwe na amani kwa Mungu
Sasa kuweni na amani kwa Mungu
kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya amani kuifikia neema ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
kwa sababu ya Yesu Kristo. Tumeifikia neema sasa. Ndio tumaini la utukufu.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia,
Sio hivyo tu, tunafurahi katika nini pia?
mkijua ya kuwa dhiki.
Ngoja, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Watu ambao wako justified, reconciled, they have joy. They have joy even when they are in tribulations, when they are suffering, when they are persecuted. Kwa sababu ya neno tribulus ama thlipsis in Greek ama tribulum in Latin inamaanisha ya kwamba something is squeezing you, something is torturing you, your flesh, your mind and your spirit. If you are justified, you still have peace and joy. Sisi sana sana ni maumivu tu ya kimwili yanaondoa mudi kabisa ya uhusiano na Mungu, to the point even doubting the presence of God and the goodness of God. We start questioning him, questioning his quality. God is not good. Saa nyingine tunapozungumza hapa, God is good all the time. Are you sure God is good all the time? Hivi ukifiwa saa hiyo na jeneza wakikwambia God is good, will you respond? Saa nyingine tunakuwa kama tumewekewa cassette, ni kama tumekaririshwa. Saa hiyo wewe unaposema God is good, uko kwenye msiba na ni watoto wako wamefariki, halafu unasikia God is good, halafu uone kama waliofiwa watasema all the time. So God is good when things are okay at home. When the death arrow comes near home, God is good. He said, no, God is not good. When we are seriously sick, God is not good. When we are economically disgraced, God is not good. Lakini ukikuta mtu anasema God is good all the time, angalia uone kama all the time kwenye akili yako huo unamuona Mungu ni mwema. Vinginevyo we are claiming, we are just trying, but we are not. Walio justified, if you are justified by faith, when we are declared by the law, heavenly court, you are just because of what Jesus did on Calvary, then we have peace. Hiyo amani haitibuliwi na chochote. Ukipata ajali miguu yote wakakata ikatangulia kaburini, you still have joy. Wakati wengi wanatembea na miguu yao, wewe huna miguu, bado unasema God is good. Sikiliza watu wa Mungu, hii ndio kitu ambacho tunapaswa kufahamu. Nasema hata katika dhiki bado tutafurahi katika Bwana. Saa nyingine watu kwenye ibada nasikia furahini katika Bwana. We quote Philippians. Yeah, unafikiri ile ni ya kufurahi kwa kuwa mtu amekula, ameshiba eh? Kwa sababu wakati Paulo anawaandikia alikuwa prison. Wakati Philippian church ina suffer persecuted kwa sababu ya faith, Paulo anawaambia furahini katika nani? Sio watu wanaoumwa, no. They were persecuted because of their faith. Paulo anawaambia rejoice in the Lord. Saa nyingine unasema furahini katika Bwana, happy Sabbath, happy day, happy day, happy Sabbath. Unasema mbona watu wako na furaha? Hebu leta wimbo hapa tuchangamshe watu. Hii sio Coca-Cola, sio majani ya chai haya. Watu wanachangamkaje hawana Kristo?
Wanakuja ibada kama wamepigwa viboko ndo wakaletwa. Because they don't know what Jesus did on behalf of them at Calvary. There is good relationship. Yesu ameponya, kwa hiyo yeye na Mungu wako pamoja before God. Kwa sababu ya Yesu Kristo, they have joy, they have peace, even when they go through difficult times. Yuko Mwadventista mmoja mwenzetu Kilimanjaro, yeye alikuwa ni architect ambaye anachora ramani za majengo, ana siri ya government kwa ajili ya kuweka muhuri akichora certified, lakini akapata cancer, and that cancer was terminal. Ikamtoa nyumbani, ikamweka hospitali, ikamweka podini. Maisha yakaenda, saratani inaendelea na maumivu ni makali. Lakini wakati huo wanapokuja kumsalimia, anawauliza, walikuja wazee wa kanisa wanne, akawauliza habari ya ujenzi wa kanisa unaendeleaje? Wazee wakamwambia hatujaanza. Akasema kwa nini? Akasema tumekosa ramani, bado hatujapata ramani. Akawaambia si kuna church members ambao nao ni wana taaluma kama yake. Anasema but they want money. Hivi unajua Wakristo wasipojua eti huyu ni church member, kuchora ramani ya jengo kwa ajili ya nyumba ya ibada unahitaji hela. Yule mtu aliposikia akiwa kitandani aliomba, akamwambia wazee, hebu tuombe. Akamwambia Mungu, ninaomba unipatie siku 3 za kutokuwa na maumivu, nichore ramani ya jengo la kanisa. Akazungumza hivyo na akasema amina. Alipomaliza tu sala, Mungu akazuia maumivu yote ya saratani. Akaomba vifaa vyake vikaletwa kutoka nyumbani, akachora ramani ya kanisa. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Aliwaambia jioni hivi wakanapokuja wazee, akahando ile ramani na kila kitu. Halafu ndipo walipoomba, Mungu akarudisha maumivu yote 100%. Sio kwamba Mungu hawezi tibu ugonjwa. Huwezi jua Mungu ana ratiba gani na wewe. Yule mtu alichukua kalamu akaandika, akawaandikia church members, akamwambia brethren, Mungu ni mwaminifu sana. Ninajua nitapumzika kwa kitambo, lakini fanyeni kazi ya Bwana kwa uaminifu. Siku Yesu akija tutaonana. Nitapumzika kwa kitambo, hatutakuwa wote. Akaandika ile barua, akaandika na ya familia, akiwatia moyo, Mungu anayemwamini atabaki pamoja na wao. Wakati wa COVID niliugua COVID 14 days. Na ilinikuta wakati huo nimeenda kwenye camp meetings. Nimekuwa kwa majuma mfululizo 6. Niliporudi nyumbani nikasikia homa ambayo sijawahi isikia. Baadaye nikasikia difficulties in breathing. Baadaye hali yangu ikawa ngumu, nikaenda kwenye x-ray kuja kucheki, wakakuta pafu moja liko attacked already. Lakini nisaidia, nilirudishwa nyumbani, sikubaki hospitalini, nikabaki nyumbani na nafasi. Kwa hiyo ilikuwa mimi na mke wangu na huduma zote. Hakuna appetite, hakuna chochote. Kunyanyuka, kubadilika tu hata ubavu moja hivi, you take time, kwa sababu hewa inakosa. Kwa hiyo ukitani kidogo unatulia kwanza ku gain strength, ili mpaka uje ufikie kukaa kwenye kitanda ni muda. Kwa hiyo nilikuwa ninashinda sitting room kwa ajili ya room nyingine tofauti ambayo nilikuwa nashinda pale. Halafu ninaweza nikacommunicate mtu akiwa upande mwingine, na mke wangu ndio alikuwa anakuwa hapo hapo. Lakini nikamwambia mimi kwenye familia yangu niliwaambia kwamba nimekuwa ninahubiri habari za Yesu aliyekufa akafuka. Nimekuwa nikihudumu mazishi, nikirekodi, nikinukuu parapanda Italia na wafu watafuka.
Nikawaambia sikuwa naigiza, nilimaanisha kuna ufufuo. Kwa hiyo niliwaambia nikilala wala msio na wasiwasi, Mungu atawahifadhi. Nawatakia tu uaminifu, kwa sababu mkiwa waaminifu tutakutana. Na mara nyingi nikisafiri namwambia hata mke wangu ninasafiri, lakini haimaanishi kwamba lazima nirudi. Inaweza ikawa ni safari yangu ya mwisho. Acha kuzungumza maneno na kusema nakimbia hapa Nairobi narudi saa hii. Haujui. Aga vizuri nyumbani. Wasije wakasema imetokea ghafla. Sio ghafla, just one step between you and death. Halafu unaaga kienyeji, nakimbia tu hapa kwa soko ninarudi. Unajaribu ku cross the road, unakutana boda boda. Na usibaki umeenda. Saa nyingine tunaagana kienyeji. Put everything in order. Sio mpaka urudi. Kuna safari utasafiri na hiyo itakuwa ya mwisho. Siweke mambo vizuri kwamba nikirudi kwenye jeneza, sio kwamba hukuwaeleza kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Na Mungu anataka tufahamu kuwa na Yesu haimaanishi hutakufa kwa ajali. Whether you pray and you fast, death is always there. Na Biblia imesema hakuna mwanamume ataishi asionje kaburi. Kwa hiyo usijizime data ukajisahaulisha kuna kifo.